Lakini nawaambieni ya kwamba Kaini alikuwa hakukubaliwa na Mungu kwa sababu hakuweza kufanya yale ambayo angelipaswa kufanya ili akubaliwe na Mungu. Lakini mdogo yake Abeli aliweza kufanya hayo yote na Mungu akakubali sadaka yake. Ndugu yangu, kuna wakati Mungu anatupa bahati ya pili ya kuungama dhambi zetu ili tupate kibali mbele zake, lakini kwa masikio yetu ngumu tunapoteza bahati hii, na bahati hii inapopotea hairudi tena. Jameni, nawaambieni, bahati hii inapopotea hairudi tena, na hiyo inakuwa ni shida kubwa, kwa sababu umepewa bahati na Mungu na kisha unaiacha. Angalia, Kaini angelisikia mashauri Mungu alimupa, angelipata shida yote, lakini Kaini aliweza kufunga masikio yake na kaenda akafanya mabaya mabaya makuu sana, kumuua ndugu yake Abeli. Lakini Mungu wa Abeli, nawaambieni ya kwamba aliona yote na aliweza kumuuliza Kaini ndugu yake kwa wapi. Kaini aliongeza makosa kwa makosa ingine, tena akajionyesha mwenye kiburi mbele za Mungu na kumwambia Mungu kama yeye ni mlinzi wa ndugu yake.